Kwenye biashara, sekta ya biashara ndogo na za kadri inatarajiwa kunufaika pakubwa kufuatia ushirikiano ulioafikiwa baina ya chama cha mawakala wa biashara ya baharini na kampuni ya Viaservice kwa Kenya, ambao umefanikisha kufutiliwa mbali kwa amana ya pesa taslimu ya makasha. Mwenyekiti wa chama hicho Roger Dainty anasema mkataba huo utawezesha biashara hizo kupata mtaji wa mabilioni ya pesa ambazo zilikuwa zikitumiwa kama amana, mbali na kupunguza gharama ya utendaji biashara.
Mkataba huo uliotangazwa katika kituo cha huduma kwa mabaharia mjini Mombasa unabuni mfumo wa kidijitali wa dhamana ambao utachukua mahali pa ule wa pesa taslimu, ambapo wafanyabiashara walilazimika kuweka amana ya kati ya shilingi 64,000 na shilingi 642,500 kwa kila kontena kabla ya kuchukua mizigo yao. Hali hii ilisababisha changamoto kubwa ya mtaji kwa wafanyabiashara wa kiwango cha chini.
We already have 6 or 7 of our main lines have come to agreement with Viatrans, and we hope in due time more will do so.
Kwingineko, wadau wa sekta ya utoaji huduma za fedha kidijitali wamehimizwa kutilia mkazo ubunifu mtandaoni ili kuimarisha usalama wa miundombinu yao. Kongamano la wenye biashara za huduma za fedha kidijitali la mwaka huu liliangazia ongezeko la vitisho vya usalama mtandaoni, ikibainika kuwa huenda suluhu zikapatikana kupitia matumizi ya akili mnemba na utambuzi wa kidijitali.
Africa's fintech is one that is growing drastically. And at EVAT, our goal is to take a top-notch solution, cybersecurity solutions, and bring them into the continent, and at the same time apply them into the continent's approach. We want to make sure that our fintech and innovators feel comfortable as they grow in an environment that is secure.
Mwishowe, kiwanda kipya cha kutayarisha pamba katika kaunti ya Lamu kitawapa wakulima wa zao hilo fursa za masoko, kikiwa sehemu ya mpango wa serikali wa kufungua viwanda nyanjani. Katibu katika idara ya uwekezaji Abubakar Hassan amesema mpango huo unalenga kugatua ustawi wa viwanda na kupunguza utegemezi wa maduhuli kutoka mataifa ya kigeni. Trevor Ngendo, Darubini.